Lakini mwanamke sasa alivyoumbwa na Allah, homoni zake na feeling zake zipo hivi. Zile feeling zake zikienda vibaya tu zinakata connection ya homoni zake. Akijisikia mawenge tu hataki tena tendo la ndoa. Akiwa na stress kidogo tu, hilo tendo sahau. La mwanzo, mtoto aumwe na homa, atake tendo mwanamke? Hakuna kitu hicho. Wewe unamsogelea bibi, sogea, angalia kama ha, wewe una hata huruma, mtoto anaumwa, angalia na wewe macho unavyoatoa. Mtoto kishapewa dawa, kashakunywa, anatuhusu nini? Haba fulani mwanangu anaumwa, mimi siwezi kabisa. Ndo pale tunaposema mwanamke ana siku zake na nyingine si zake. Sasa nakusudia hivi, ikiwa mwanamke homoni zake na feelings zipo karibu, ukimuudhi kidogo tu unastareheka wewe, yeye hastareheki. Kwa hiyo ukimtia stress, hata ufanye nini, ukuta umesingiziwa, haisi chochote, na unaweza ukamharibu kisaikolojia. Bado kuna haja ya bembelezo la hali ya juu. Haya yote uyajue, usije na jazba na kufoka afu ukajua mtaenjoy katika hilo jambo, hiyo habari hakuna. Chunguza sana mkeo, atafurahia tendo na wewe akiwa yuko happy, lakini akiwa amekasirika, hamna kitu, hamna kitu. Na tendo la ndoa linahitajika uweledi hasa, liwe kwa wote. Tendo la ndoa si huku, ni huku na huku. Kwa hiyo jambo la pili, mwanamke feeling zake mwepesi sana kusamehe, mzito kusahau. Jambo la tatu, ili ndoa yako iwe salama, hakikisha yeye mkeo ampate mume rafiki. Hakikisha ampate mume rafiki. Leti. Kuna mume tu, lakini pia kuna mume rafiki. Na hata wewe kwake awe mke rafiki. Kuna mke tu. Je, mkeo kwako wewe ni mume rafiki au ni mume tu? Maanake mume rafiki na mke rafiki. Rafiki ni mtu ambaye mnaweza mkaambiana chochote bila kufichana. Binti anaweza akazunguka mtaani, mara kapata mimba, hamwambii mama yake, so yule ni mama tu, si mama rafiki. Hamwambii bibi yake ndo kabisa, hata dada yake wa kuzaliwa naye hamwambii. Lakini atamtafuta shoga yake, atamtafuta rafiki yake, atambia shoga, nimeakanyaga na mimba bwana ya fulani. Lakini usiseme rafiki yangu. Na hata likibumburuka baadaye, hata yule shoga ana act, hey, mimi hata nilikuwa sijui, kumbe anajua siku nyingi. Unajua kwa nini amemwambia? Kwa sababu huyu ni rafiki yake. Sasa sisi na wake zetu urafiki hamna. Ndio maana mkeo anaweza kuona mpaka sehemu ambayo mwingine hawezi kuiona. Mwili wako anaujua A to Z. Yote hayo amepata daraja akajua, lakini wallahi angalau tarakimu 4 tu za muamala wa benki, zile password hajui mkeo. Viwanja vyako, nyumba zako wanajua madalali tu na ndugu zako, yeye hajui chochote. Huyu bado hujamfanya mke rafiki. Mke na mume ni mwili mmoja, ndo maana ya zawaji. Mkiwa mwili mmoja, kila kitu chenu ni kimoja. Ndo maana hata mmoja akibadilisha nguo hakuna anayemshangaa mwenzie kwamba mtoka nivae. Lakini haya mambo mengine ukijenga humwambii, ukiwa na pesa humwambii, mpaka mara nyingine akuibie, kwa sababu huyu si mke rafiki na wewe si mume rafiki. Sasa tutafanyaje ili awe mume rafiki awe mke rafiki? Fanya haya yafuatayo. Kwanza kabisa tuweke distance ya kuaminiana. Si mnajua mapenzi ni imani, eh? Na kuaminiwa ni heshima, la amana tuiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuaminiwa ni heshima kubwa. Wake zetu si wanavaa majuba eti, eh? Wake zetu si wanasali? Basi kama wanasali, kwanza tuwape heshima ya kuwaamini. Unachotakiwa, mke wako Jitahidi kumwamini na yeye pia vile vile ya kuamini. Na miongoni mwa vitu vinavyoharibu ndoa ni wivu uliopitiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu awe na wivu, kwa sababu naye yuko na wivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wivu, lakini ile ghayura bighairi taaddud, ghairi taaddud, pasi na kuchupa mipaka. Wivu uwe na distance. Unajua ni hatari kuishi na mtu mwenye wivu uliopitiliza, kwa sababu ukiishi na mtu mwenye wivu haachi kukutia aibu kila saa. Ukipita pahala tu dukani anakubatiza, ndio ushakuja kwa bwana wako hapa, umesimama hapa na hijabu, unamtia aibu mkeo. Watu wote wa dukani wanasema kidogo atiwe makofi na mumewe, jamaa ana wivu. Inaonekana huyu mwanamke hajatulia. Mara nyingine umemkuta ni mwari, mtoto wa watu, na anakuambia mimi kwetu sijafundishwa hivyo, kwa nini unanituhumu vitu kama hivi? Kwa hiyo wivu unaaibisha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, si kuaibisha tu, wanasema mtu mwenye wivu uliopitiliza siku yoyote anaweza kufanya mauaji, na hii ni hatari kubwa vile vile. Anaweza akaua sababu ya ule wivu uliomzunguka. Kwa hiyo wivu uliopitiliza ni hatari. Wako baadhi ya watu utakuta hata mwanamke mume wake akienda kazini anamkodia bodaboda, gari inatoka na bodaboda nyuma inafuata, na hata hao bodaboda wengine hata hawafikirii hii si kazi ya kufanya. Unaendesha, ukikunja kona unaona inakufuata bodaboda, unajua anafuata kichwa. Ukiingia huku umesimama sehemu unanunua vocha, simu inapigwa nyumbani, mzee hapa alipoingia kwenye mabati mabati hapa hata tupaelewi, huku mtu roho juu tayari. Na hata wale wanaume ambao wake zao wanafanya kazi, mmoja alikuwa akimwambia mkewe akirudi kazini, ambia stop, sije ukaoga mpaka nije nikupekue nikuchunguze, na ukioga talaka yako. Huyo hawezi kukupenda, mtu atapekuliwa. Sasa unaniona mimi kama nikitoka tu naenda kufanya mambo kama haya. Mwingine alikuwa anasafiri safari ya kikazi, anaenda kukaa miezi 6, anamwambia mke wake usije ukaja kunyoa kwapa wala nywele zingine za huko huko, baki hivi hivi. Ah, we mwanga, ambia ukinyoa itakuwa ngumu kugundua, lakini nikikuta kichaka vile vile nitagundua tu kama kuna mwizi kapita. Mtu akisalimiana na watu utafikiri kuna kakichwa ka mtoto. Ni hatari kubwa. Anasema mambo haya ya kutokuaminiana yalianza Ulaya. Ulaya wakatengeneza kipimo ambacho kinaingizwa huko kwa mama siku ya mwisho kukutana jimai na ahli yake. Kwa hiyo mtu akitoka kazini asubuhi anaenda zake kazini, akirudi, aye mume wangu sasa hizi ambia nzuri, lakini lete kwanza kale kipimo ketu tuweke tupime. Kanawekwa, kanasoma vizuri, haya karibu ndani. Haya mateso haya, wivu. Hata sisi wa baba mnajua wenyewe, unakuja msikitini, unakuja darsa, unafanyiwa wivu na laana juu, na Mungu atakupa la kukupa, na hata kwenye mariski haya unaonifanyia wewe, nyewe wenyewe mna enjoy. Wallahi amu enjoy. Wivu ukizidi inakuwa too much, mnakuwa mnazozana, mnagombana. Kwa hiyo ili awe mke rafiki, jambo la umuhimu muwe na distance ya kuaminiana. Mambo mengi mengi. La mwisho, ili apate kuwa mke rafiki, ukioana na mwenzio, kwanza kabisa tambua yale madhaifu yake. Ushatambua madhaifu ya mkeo, na mkeo Atambue madhaifu yako, muhimu sana mpate kustiriana. Unamuoa mke maskini, we hajui kuandika, haya ni madhaifu yake. Ukisafiri naye hizi nchi za passport hizi kugonga migration huko, panahitaji kalamu sana, ndio utajua umuhimu wa darasani. Sasa pale usimwachie akasimama mwenyewe, unaenda haraka haraka, lete nitamsevia, lete lete, chia hapa saini, unampamba pamba watu wasimjue kwamba hakusoma. Akiona unayaficha yale madhaifu yake, atafanya nini? Atakupenda kabisa. Na yeye akajua mume wangu kaishia darasa la 4, Kiingereza chenyewe hajui. Ukienda ukweni, kuna kakake anapenda kuongea ongea Kiingereza, yeye anaingilia kati, anakuficha ficha, anakupamba, sio apasue kila kitu. Huyu mume wangu hajui chochote, usimuone na zile pesa, hajasoma, mjinga huyu. Utakuwa umpendi. Ili awe rafiki, tambua nini madhaifu ya mwenzio. Lakini la mwisho muhimu, ukishatambua madhaifu yake, wewe tambua mapungufu yako. Na hapa ndo kazi, tutambuane hapa kazi. Wallahi wabillahi watallah, kwenye ndoa mwenza wako akitambua mapungufu yake, si tunaona mapungufu ya wengine. Tambua mapungufu yako. Ukitambua mapungufu yako, unajua ndani ya ndoa kuna vitu vya kuvumiliana vya subira, sio vitu vyote mtelemko, na subira ina mwisho. Sasa pale utakapotambua mapungufu yako, unaistawisha ile subira ya mwenzio. Tukija mapungufu ya kina baba, mnajua mapungufu kweli, mwanaume sawa, kweli unajua kutafuta pesa, lakini mashaallah mdomo wako unatoa harufu hatari. Hayo mapungufu. Tunaelewana hapo? Sisi wanaume wenzio tunakukimbia kimbia, na wewe mwenyewe ndio hujui, kila unayeona naye sasa asubuhi shehe wangu nitakufa hapa. Mtu anasema huyo mke wake kazi anayo. Na mara nyingine haya ni maradhi, hatusemani. Sasa mtu anavumilia, manake ni ngumu yule mwenza wako akupasulie, unanuka mdomo na korokoro zako, ananyamaza tu. Sasa ukishatambua haya mapungufu yako, mimi nina tatizo, nipige mswaki, naona bado halijaondoka, nitumie bablish, sitaki kumiti naye, tumie kitu tamu mdomoni kinachotengeneza mazingira. Umeona hii habari? Bora kwetu sisi, kwao ndo kabisa wana mapungufu mengi. Kuna matatizo yameingia yanaitwa PID, joto vimbe katika system za kina mama, anatokwa na usakhat, uchafu mwingi, harufu, panya kasingiziwa. Hili ni mtihani mkubwa. Jasho kali, kumwambia si kitu kidogo, naogopa utavunja moyo wake. Lakini unakuta mwanaume kila siku mapenzi yanazidi kunyonyoka, yanaondoka. Ili mwanamke itakiwa mwenyewe ajitambue, hapana, mimi siko sawa, mimi siko sawa, si mpaka aambiwe. Na nielewa jamanini. Kwa hiyo ili awe mume rafiki, tambua madhaifu yake, lakini tambua mapungufu yako. Ukiyatambua mapungufu yako, umewini, umewini kwa kiasi kikubwa. Mabinti wengi wanaenda ovyo, toa harufu, domo unanuka, na wanaume wengi ndio hivyo hivyo, wachafu wachafu tu. Kuna mambo hayako sawa. Haya wakiyaweka sawa, ndoa zetu zitastawi. Tumwombe Mungu wiki ijayo tuendelee na topic hii kwa sababu ni muhimu sana. Na hapa naona kama ndo natabaruku, bado hata sijafunguka. Kuna vitu itakiwa tufunguke, lakini tuyachukue haya bora ya maneno machache lakini yenye kueleweka. Wallahu almusta'an wa jazakumullahu alkhair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.